Kule 254 nchini Kenya kuna mengi sana ambayo yanaendelea kuhusu TanashaDonna. Jambo moja kubwa ambalo of course utakuja kulisikia kesho kupitia 25 Flow, ambapo nitaungana na Mkamburi Chigogo kutokea huko, atanieleza zaidi, ni kuhusiana na TanashaDonna kususiwa na waandishi wa habari wa nchini Kenya kupitia press conference ambayo alipanga kuifanya wiki hii. Kwa bahati mbaya unaambiwa ni waandishi watatu tu ambao walitokea kwenye press. So yeye mwenyewe akawa ameshindwa kuifanya kutokana na kwamba waandishi wamesusa.
Watu wameingia mitini. Sio ni sababu gani sasa?
Haifahamiki bado.
Inaumiza, unajua kama ni msanii umeitisha press alafu waandishi hawatokei.
Watu wamesusa hawajaja.
Umeona? Da.
Hivi ingekuwa Bongo nadhani watu wangesusa kweli. We, of course tungeenda.
Na, yeah, lakini najiuliza kawakosea nini waandishi wa Kenya Tanasha.
Tanasha ni mkubwa, sidhani kama
Umeona? Inabidi kesho Mkamburi atupe.
yeah.
Atupe nini hasa.
Sawa, kuhusiana na hili basi utaweza kulisikia kesho kupitia 25 Flow. Lakini lingine ambalo utalisikia kesho kupitia 25 Flow ni kuhusiana na kifo cha shabiki alifariki by the way kupitia show ya Nai Festival, ambayo leo ndio imefanya tuzungumze story hii ya TanashaDonna, ambaye pia kama unakumbuka tarehe 6 ya mwezi wa 11 alishare kupitia akaunti yake ya Instagram kutangaza kwamba hatotumbuiza kwenye tamasha hili.
Yeah, da.
Nipata vizuri.
Yeah.
Na sababu ambazo aliziandika yeye pamoja na meneja wake Jamali ni kwamba walisema wamechukuliwa poa ama walidai kwamba wamekosewa heshima. So maybe ilikuwa ni kwenye malipo ama namna yoyote ile ambayo iliyofanya wao wakaona no, hatuwezi kwenda kutumbuiza kwenye hili tamasha, na baada ya hapo tunapiga chini.
Yeah.
Sawa.
Yep.
Sasa leo muandaaji wa tamasha hili BRIDGET Achieng amefanya interview na Jalango TV ambapo ameweza kuzungumza mengi sana. Jambo la kwanza ambalo utalisikia kesho kupitia 255 Flow siku ya Jumamosi amelizungumza ni kuhusiana na kifo cha huyu shabiki ambaye alifariki kupitia hii show ambayo yeye anaiandaa. Na unatakiwa kufahamu kwamba Nai Festival mwaka huu imefanyika kwa mara ya pili. Ilishafanyika ya mara ya kwanza, kwa hiyo hii ilikuwa ni kama ya pili. Na kingine ni kwamba tamasha hili huwa linakutanisha, I mean, ni tamasha ambalo linaandaliwa kwa rika fulani hivi vijana sana, miaka 18 hapo mpaka 24. Nanipata vizuri. Kibongobongo tungefananisha labda na tamasha gani lile la After School Bash, ile show ambayo alikuwa anaandaa Klaus, kile vijana tu.
After school bash. Yeah. Yeah, vijana tu yani show fulani hivi. Yeah.
Yeah. So kwa bahati mbaya aliweza kufariki. So haya yote tutaweza kuyasikia siku hiyo kesho Jumamosi. Sasa muandaaji wa tamasha hili kama nilivyomtaja BRIDGET Achieng ameongea mengi sana, na jambo kubwa ambalo ameliongea ni kuhusiana na TanashaDonna kususia show yake ama kuto kuhudhuria kwenye hii show ambayo yeye anaiandaa. Sasa kabla sijakueleza Bridget ni nani, huyu ni mwanamama ambaye ni Mkenya by the way, lakini amezaa na jamaa kutoka nchini Nigeria.
Okay.
Kwa hiyo ana connections nyingi sana nchini Nigeria vile vile. Na kupitia interview hii amesema wazi kwamba anahisi anapendwa ama ana watu wengi ambao wanamkubali zaidi Nigeria kwao nchini Kenya.
Yeah. Yani kule utawala yani.
Akaongeza kwamba maybe ndo ile sababu ya kwamba Nabii hakubaliki kwao. Wakenya ni kama wanamchukulia poa hivi kwa sababu sasa hivi ukitembelea mtandaoni anatukanwa sana.
Yeah, sure. Yeah.
Wengi wanamshambulia kwa nini ameandaa tamasha kipindi ambapo kuna makorona, alafu ukizingatia huyo shabiki ambaye amefariki kwenye show yake.
Yeah.
So ni mengi sana ambayo yanaendelea, au vipi?
Yeah.
Sasa akaja kuelezea issue ya TanashaDonna. Anasema kwamba yeye hakupanga kumuita TanashaDonna kwenye hii show yake. Yaani Tanasha hakuwepo kabisa kwenye listi ama kwenye lineup yake, unaona, na hata kwenye budget ni mtu ambaye hakumuinclude ama hakumweka kabisa.
Okay. Sio mpango wake.
Unasikia vizuri?
Yeah.
Sasa kilichotokea ni kwamba TanashaDonna aliomba kwenda kutumbuiza kwenye hili tamasha. Baada ya kuomba alimfuata Bridget akasema, mimi nataka kuja kutumbuiza hivyo, lakini sitataka unilipe cash kama ambavyo unafanya kuwalipa wasanii wengine.
Ah. Ndio.
Ninachotaka unilipe mimi, nataka kitu kimoja tu, unisaidie kunilipia ticket kwenda nchini Nigeria. Na baada ya hapo unisaidie kutafuta connections za waandaaji wa AFRIMMA. Unanipata vizuri?
Ah, okay.
Lengo la kutafuta hizi connections, unafahamu kwamba Tanasha alikuwa nominated kwenye tuzo za AFRIMMA kwenye kipengele cha msanii bora wa kike kutokea Afrika Mashariki, ambapo kwenye kipengele hicho alikuwa akigombania na Nadia Mukami kutoka nchini Kenya, Zuchu kutoka Tanzania, Rosa Ree kutoka Tanzania, Nandy kutoka Tanzania, kulikuwa kuna Vinka kutoka Uganda, Maua Sama kutoka Tanzania, Akothee kutoka Kenya, Sheebah Karungi kutoka nchini Uganda. So hawa ni wadada ambao walikuwa wanagombania kwenye hicho kipengele kimoja cha Best Female Artist in East Africa, ama msanii bora wa kike kutokea Afrika Mashariki.
Yep. Mm.
So Tanasha akamwomba mwanamama huyu BRIDGET kwamba amsaidie kutafuta connections za watu wa AFRIMMA na wa Nigeria wengi, kwa sababu ndo asilimia kubwa wapo kwenye system.
Mm. Yeah.
Unanipata vizuri?
Ili iwe rahisi pengine.
Iwe rahisi pengine kwa yeye kuweza kushinda tuzo hizi. So anasema yeye akakubali, akaona ni kitu ambacho anaweza kukifanya kwa sababu anasema ana connections nyingi sana huko nchini Nigeria, anafahamiana na watu wengi sana, na hata waandaaji wa tuzo za AFRIMMA anasema anajuana nao.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
So akakubali kwa hayo makubaliano kwamba sitamlipa cash Tanasha, ila nitakachokifanya baada ya yeye kuja kutumbuiza kwenye show yangu nitampa hiki ambacho anakitaka, kumlipia ticket na kwenda kumsaidia kutafuta hizo connections na watu wa AFRIMMA.
Mm. Anakitaka. Mm. Yeah.
Unaona? So wanasema wakawa wamekubaliana hivyo, ingawa hawakusaini mkataba kwa maandishi.
Mm. Mm.
Yalikuwa tu ni makubaliano ya mdomo. Na yeye anasema kwamba aliona Tanasha ni kama mwanamke mwenzake, mpambanaji, ana mtoto, single mother, akaona isiwe tabu, kwa nini asimsaidie, wasaidiane kama wanawake au vipi?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo akampa ridhaa kwamba aje kutumbuiza kwenye tamasha lake, na watu wengi wakawa wanajua kwamba Tanasha atakwenda kutumbuiza kupitia Naifest 2, au sio?
Yeah. Mm. Yeah.
So tarehe 6 tukashangaa Tanasha kwamba anaposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuwa hataweza kwenda kutumbuiza kwa sababu zile ambazo nimezieleza mwanzo, akisema kwamba anaona kama amechukuliwa poa hivi, mpaka meneja wake Jamali naye akaandika kwamba walichofanyiwa sio sawa, wasanii wa Kenya kama wanachukuliwa poa hivi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tamasha hili msanii kutoka nje ambaye alipangwa kutumbuiza ni Reekado Banks kutoka nchini Nigeria, na kwa bahati mbaya naye hakuweza kufanya show vile vile kwa sababu ambazo nitakuja kuzizungumza baadaye.
Mm. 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 Yeah. Ricardo. Uh-huh. Yeah.
Sasa anasema baada ya makubaliano haya kila kitu kimeshakaa kwenye mstari. Tanasha akaja kugeuka siku chache kabla ya show kufika.
Mhm.
Unanipata vizuri?
Mm.
Anasema akaanza kumtumia message BRIDGET kwamba anataka kulipwa. Huyo akajiuliza, unataka nikulipe vipi wakati tulikubaliana kwamba utakuja kutumbuiza na wewe ndiye ambaye uliomba uje kutumbuiza na malipo yake ni haya na haya, au sio?
Mm. Tushakubaliana before. Yes, ndio. Yeah. Mhm. Mm.
So anasema hakumjibu hiyo message haraka haraka. Baada ya kushindwa kumjibu, Tanasha tena akaendelea kutuma message, anamwambia maneno makali.
Mm. Mm.
Huyu BRIDGET anasema alichokifanya, akamwambia Tanasha, sawa, ngoja kwanza nitakufanyia utaratibu kwa sababu hakuwa kwenye plan ama hakumweka kwenye budget.
Mm.
Nitakufanyia utaratibu, nikutafutie hela nikupe, na nipata vizuri.
Mm.
Anasema muda huo alikuwa yuko katika harakati za kumpokea Reekado Banks wakati ametua nchini Kenya. So kilichotokea baada ya hapo, Tanasha akawa kama kamind hivi, anaanza kumtolea maneno machafu, anasema akawa anamtukana mpaka kuna kitu amekiongea BRIDGET kwenye interview hii na Jalango TV kwamba nao ameelewa kwa nini TanashaDonna alishindwa kumkana Diamond.
Mm. Mm. Kwamba ana tatizo.
Ehe, yani kwa kile
Kaona tatizo yani.
ambacho Tanasha amemuonesha kupitia messages ambazo anamtumia, ameelewa kwa nini pengine alishindwana na Diamond Platnumz.
Mm.
Unanipata vizuri? Hayo ni maneno ambayo ameongea BRIDGET kupitia interview hii.
Mm. Preach. You.
Yeah. Sasa mwisho wa siku ndo hivyo tena, wakawa wamefikia kwenye point ya kwamba wameshindwa kuelewana. Tanasha amegeuka, yale ambayo aliyaomba amekuja kuyapindua yeye mwenyewe, anataka vitu vingine ambavyo huyu muandaaji wa show akaona kama sio sawa. Kwa hiyo ndo wakaishia kwenye hapo.
Da, kweli.
Tanasha akaenda kupost huko Instagram kwamba sitakuwepo kwenye show, sitaki kutumbuiza na vitu vingine kama hivyo. So haya ni maneno ambayo ameongea huyu muandaaji Ijumaa hii, by the way, kupitia interview ambayo imeruka kupitia Jalango TV.
Mm. Hey, noma sana.
Kinacho surprise ni kwamba Tanasha, kama ni kweli, kwa sababu hatujasikia upande wake, kama ni kweli, ina maana kumbe kuna uwezekano wa kufanya mchongo tu ama ukajuana na watu wa AFRIMMA wakakupa tuzo.
Noma. Mm. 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 Ya, ina kwa ambacho kimezungumzwa inawezekana, kwa sababu kama unajua kwenye masuala haya ya tuzo, jopo la juu lile wanaweza wakaamua wakafata haki au wakaamua tu FIGISU.
Yaani ni kama fanya FIGISU.
Inawezekana kwa sababu wao ndio wenye maamuzi ya mwisho, kwa sababu wao ndio wameshikilia makali, si ndio?
Lakini mimi sidhani hiyo kitu.
Wakiamua.
Yaani tusiingie kwenye point ya kwamba sijui kama ni kweli.
Mm.
Kama ni kweli, ina maana
Yeah. Utakuwa hawako sawa, watakuwa nakosea.
watakuwa kuna shida Afrika.
Yeah, shida kubwa sana.
Kama ni kweli mtu anaweza akafanya FIGISU, akafanya ujanja ujanja, akashinda tuzo, basi kutakuwa kuna shida.
Mm. Mm. Sana kubwa sana.
Lakini hatutaki kuamini hicho kitu kwa sababu wao wenyewe wanafanya kazi zao professionally kabisa, tunaona hiyo.
Mm.
Of course hatuwezi kujua vinavyoendelea behind the scene, lakini kwa kile ambacho wanatuonesha ni kwamba wako katika kutenda haki.
Mm. Yeah.
Anayestahili ndio anayeshinda, na hawa wote ambao wameshinda tunaamini wanastahili.
Mm. Na kama ni kweli Tanasha aliomba hizo ofa mbili, tickets na apewe connection na watu, kwa nini kwa haraka haraka amefikiria Aunganishwe, yani apewe michongo au watu wa AFRIMMA, umeona, yani aunganishwe nao, hizo connection apewe. Kwa nini kwa haraka haraka amewaza hilo? Kwa hiyo usikute labda yeye pia alishakaa na uongozi wake wakaona kabisa kwamba kama tu utakuwa nao karibu wale inawezekana, umeona, ukachukua hiyo tuzo. Lakini mimi kama unavyosema natamani kumsikia Tanasha akilizungumza, sababu tayari waandaaji wameongea na sababu wahitaji ni nini. So natamani nisikie kwa upande wa Tanasha, wao kama uongozi watazungumza nini, umeona, jua hilo, sababu wao before tu wamepost wakasema hawezi kuperform kwa sababu ya kuchukuliwa poa.
Ndiyo.
So natamani nisikie hivyo. Lakini kingine ambacho najiuliza, kwa sababu Bridget yeye amesema kwa yeye kama mwandaaji hakuwa na mpango naye, yani alikuwa amfikirii kabisa. So kama Tanasha ameenda akaomba ni perform bure, lakini vitu viwili kama hivyo, ampe ticket lakini pia ampe connection, akakubali.
Mtafutie connection.
Ni moyo, unajua ni moyo wa kipekee, kwa sababu mimi wewe kwenye mpango wangu haupo, sijakuhitaji kwenye show yangu, unaona. So umekuja umeomba kuperform bure, lakini nikufanyie vitu hivyo. Mimi naona kama ilikuwa ni kweli ni moyo mzuri ambao wanao huyu mwanadada.
Alifanya for love.
Yeah, ifanya yani hivyo kama unavyosema wote ni masingle mother, akaamua kumsaidia. So hapo najiuliza kwamba kwa nini wao kina Tanasha kama ni hivyo wamefikiria hicho, na kwa nini wanadai hela? Kwa sababu wewe kama haujaitwa katika show, hela ya nini unadai? Umeona, ni makosa makubwa.
Yeah.
Yeah, yani ni kosa kubwa sana. Mimi kwenye mpango wangu haupo, umetaka mwenyewe, why unadai pesa?
Yeah. Lakini kitu kingine ambacho naweza kusema ni kwamba Tanasha inawezekana pengine alijazwa maneno ya kuamini kwamba kuna njia za panya kufika ama kufanikiwa kupata tuzo za AFRIMMA. That's why akaanza hizi harakati, na hisi hivyo kwa sababu kwa yeye tu kuweza kuthubutu kuwa na plani kama hizi za kutaka sijui apate hizo connections za AFRIMMA na vitu vingine, naona kabisa maybe kuna hiyo akili ya kudhani kwamba kunaweza kukawa na njia za panya za kuweza kupata hizi tuzo. Lakini tuache hapo kwa sababu tumesikia upande wa BRIDGET Achieng ambaye kama mwandaaji ameongea haya, na nafikiri pengine Tanasha naye kama ataona kuna umuhimu wa kuyasema atazungumza kwa upande wake, na tutaweza kusikiliza nini ambacho kilitokea na tukapima sasa wapi kuna ukweli zaidi, kwa sababu sasa hivi tumesikia upande mmoja tu. Tanasha alitoa malalamiko yamejibiwa, lakini katika majibu tunahitaji tena majibu ya Tanasha kama ni kweli alikwenda kuomba atumbuize ili apate hizo connections za AFRIMMA, kwa sababu Bridget tunaofahamu ameolewa, I mean, amezaa na Nigeria. So hizi connections zote anasema yeye anazimudu ama anaweza akazipata kwa sababu kupitia huyu Nigeria ameweza kufahamiana na watu wengi sana ambao ni wazito kwenye engo mbalimbali.
Yeah.
Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.